Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na breaking news. Hii ni kutokea kwa Diamond Platnumz. Jamani, nadhani huyu jamaa nimekwisha kuwaletea stori nyingi kadha wa kadha kuhusiana na Chibu D pamoja na Nillan. Nilikuletea stori nyingi kadha wa kadha kuhusiana na Chibu D, Diamond Platnumz na Nillan mtoto wake. Katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa bwana hakuweza kumposti. Familia pia haikuweza kumposti. Unaona bwana, Mama Dangote bwana hakuweza kumposti. Esma Platnumz hakuweza kumposti. Diamond mwenyewe baba wa mtoto hakuweza kumposti. Ni kitu ambacho kiliweza kushangaza kwelikweli, lakini ndo hivyo leo bwana, ilikuwa ni jana usiku, Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Insta story akaweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli wa kwa nini hawaposti sasa hivi watoto wake. Unaona bwana, Nillan pamoja na Tiffah mwaka huu hajawaposti na wala kumbe kile ambacho nilikuwa najifikiria kwamba labda akahusika kawatumia pesa watengeneze birthday party na nini, kumbe hata pesa zenyewe hakutuma. So ameweza kuelezea na mimi nikasema si mbaya. Wacha niwasogezewa na Together tuweze kuona ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz bwana akaweza kukisema kuhusiana na huyu dogo. Amemposti Nillan kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, kwa sababu maneno jamani alikuwa ameshakuwa mengi. Watu wanasema kwamba au ndo kweli kwamba Diamond Platnumz bwana hata yeye mwenyewe anashtukiaga kwamba bwana Nillan sio mtoto wake. Si unajua tena maneno ni mengi kweli kweli, kwa sababu hivi vitu tulishazoea kuviona kwa Dylan tu, kwamba bwana Dylan ndo aga apostiwi na nini na vitu kama vile, kwa sababu kuna mkanganyiko kidogo kuhusiana na yule sio damu ya Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe alishaonesha hilo, unaona bwana. Kwa hiyo kwa Nillan tunajua huyu ni mtoto wake, ni wa Simba, na Diamond Platnumz hajawahi kukana. Kwa hiyo asipopostiwa manake maswali lazima yaweze kuibuka na watu kuenda kusema labda naye sio mtoto wa Simba. Sasa Diamond Platnumz bwana amekuja na kuandika huu ujumbe, amemposti Nillan halafu anakuja na kusema kiukweli nimeweza kuzikosa nimeweza kukosa birthday ya dada yako, lakini pia birthday party ya kwako. Hasa kwamba katika huu mwaka mtoto wangu wa kiume my son. Unaona bwana, so anaanza kwanza kwa kuelezea hapa kwamba kiukweli nimemiss your sister and your special day this year my son. Unaona bwana, katika birthday zao manake amezikosa zote. Anasema lakini msijali, don't worry. Anasema kwamba nitahakikisha natengeneza party kwa ajili yenu nyie wote. Anasema kwamba with a special big birthday party for you and your sister, pale ambapo mtakuja kusherehekea mwaka mpya Tanzania. So kwanza kabisa manake ni kwamba watoto hawa watakuja Bongo kusherehekea mwaka mpya. So ndo kama hapa hivi anasema kwamba bwana atatengeneza a special big birthday party for you, manake for Nillan, lakini pia for your sister ambaye ni Tiffah. Unaona bwana, anasema pale ambapo mtakuja kusherehekea mwaka mpya in Tanzania. Remember Papa loves you so much. Akaweka pale emoji ya love, akamtagi na Nillan. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba bwana, nimemiss, nimezikosa, nimekosa kushiriki katika siku zenu special kabisa, wewe pamoja na dada yako Tiffah. Anasema lakini msijali bwana, tahakikisha natengeneza kitu kikubwa kwa ajili yenu nyie wote. Anasema kwamba a special big birthday party for you and your sister when you come for a new year Eve in Tanzania. Anasema remember papa loves you so much. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Diamond Platnumz. Amewakata maneno jamani, wale wote ambao walikuwa wanahisi kwamba bwana Diamond Platnumz bwana why? Kwa nini? Kwa nini Diamond Platnumz hamposti mtoto wake? Unaona bwana. So yeye mwenyewe amekiri kwamba ni kweli amekosa Katika kuhakikisha kwamba anashiriki na watoto wake, lakini wasijali, atawatengenezea kitu kikubwa sana pale ambapo watakuja Tanzania kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya. So tujiandae, manake muda si mrefu tutaweza kuwaona hawa watoto wakitia timu Bongoland kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya. Fujo kama zote, mitandao tena icharuke, mitandao ifumuke, watu wabonge, watu waongee. So unajua tena wakijaga hawa watoto manake kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea. Unaona bwana, nataka hapa nikupitishe kwa Nillan tuweze kuona maoni mawili matatu ambayo watu waliweza kufunguka, ambao watu waliweza kufunguka baada ya Nillan kuwa amesherehekea, amefikisha miaka 7. Yakaja akasema pia kwamba looks just like his daddy Diamond Platnumz. Happy birthday Nillan. Naona bwana, watu wanasema kwamba Nillan anafanana kweli na babake. Yakaja akasema watoto wa Diamond Platnumz hawajifichi hata kidogo. Yakaja akasema kwamba no, he looks like her mom. Her mom tena. Jamani, hichi Kiingereza vipi? Yakaja akasema pia kwamba happy birthday Nillan, ni mtoto mzuri mzuri. Yakaja akasema kwamba happy birthday son. May God bless you with more than enough. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday kijana wetu. Huyu ni Kalima Story huyu. Happy birthday kijana wetu. Okay, hizo ni baadhi ya comment za watu. Nataka nikupitishe kwenye comment mbili tatu. Hakuna jipya tofauti na watu kumuishi happy birthday. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bro ya subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutapita nazo daily.